Wanakuita nani?
Kwa majina ya kuzaliwa mimi naitwa Eston Tobias Msigala, lakini kwa jina tuseme kwa jina la sanaa nafahamika kwa jina la Eston Smart.
Ndio. Eston Smart.
Kabisa.
Likimaanisha kwamba
Eston Nazifu, Eston makini, Eston mwelevu, Eston mwenye akili. You can call me genius sometimes, safi.
Ujinius upo kwenye nini?
Of course genius ina maana nyingi sana. Mtu mwenye akili kubwa, mtu mwenye kipawa fulani tofauti na watu wengine, unaweza kumuita hivyo. Naam.
Nataka nifahamu kwenye maisha yako ujinius upo kwenye issue gani sana?
Mimi ni multi talented na vitu vingi sana nafanya.
Okay. Sawa.
Na kwa ubora mkubwa. Ndio maana naweza kuita genius wakati mwingine.
Okay. Sawa bwana. Tumeanza na One and Lonely Kasimu Mganga kutoka pale Tanga, anakuambia usiende kwa mganga. Kwa nini hii ngoma ndugu yangu? Na mimi umenikuna kweli kweli.
Unajua hayajaitwa mapenzi pasipokuwa na hisia, si ndio? Ukisikia hiyo ngoma jamaa alikuwa anamaanisha, ameimba kwa hisia kali sana. Ni kwamba unajua tunawapenda watu, si ndio maana yake?
Ndio.
Na wakati mwingine unaweza kumpenda mtu lakini maskini ya Mungu akaa kuamini, si ndio? Lakini jamaa anamsisitizia mpenzi wake kwamba anampenda. Kwanza amemsifia. Inaleta ni nzuri kwa afya ile kumsifia mpenzi wako, si ndio? Amemsifia na miguu mizuri namna gani, mashaladi imeashumuka, ni muone huyo mwanamke anayemsifia.
Ndio.
Lakini amemsisitizia kwamba haina haja ya kusema sijui uende kwa mganga ukaniroge. Unajua siku hizi kuna dawa sana za mapenzi, watu wanarogwa.
Koleze.
Umeona? Lakini yeye anamwambia hapo tu nilipo mimi nisharogeka. Haina haja kwenda kwa mganga, mimi kwako sielewi, sifurukuti sichomoi.
Okay.
Yes.
Mpenzi wako akifanya nini unajua kabisa hapa mimi bwana hamna haja ya kuongeza mautundu mengine kama hayo ambayo Kasimu ameyazungumza?
Vipo vitu vingi sana. Lakini kwa mimi, sinazungumza kwa mimi. Kikubwa cha kwanza kabisa ambacho mimi nazingatia, tupo kwenye mapenzi, si ndio? Na siku zote nimesema mapenzi kuna hisia ndani yake. Kwa mimi cha kwanza nikishaona tu hisia za mpenzi wangu zimeanza kupungua. Umeona?
Ndio.
Zinapotea yani. Kuna vitu fulani vinapungua pungua vya kihisia, naona hapa namna gani? Si ndio? Lakini kuna ingine issue ya mawasiliano.
Okay.
Ndio maana inaitwa mahusiano. Mahusiano yanahitaji mawasiliano, si ndio?
Okay.
Lakini nakuta mawasiliano yamepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata kwa huo uchache wenyewe namna mnavyowasiliana kutoka baby mpaka unaitwa oya we.
Hapo unazungumzia zile ishara ambazo zinasababisha nyie mweze kuona kwamba mapenzi ni magumu. Tukae hapa kwa Kasimu Mganga kwamba usiende kwa mganga bana, yani mimi unachofanya tu kinatosha. Ni nini ambacho akifanya wewe unaona hapa top?
Kwamba hii iishe.
Yani ni top, yani uko vizuri mpenzi wangu, usiongeze chochote.
Kitu gani kizuri? Si ndio? Si kama nakuelewa. Kikubwa ni uaminifu.
Okay.
Yani uaminifu. Yes, msana anipenda. Yes, basi awe na mimi. Anipende mimi tu. And nothing else.
Sawa, sawa.
Sasa ikitokea kwamba kwa namna gani anapita pita pembeni, ya hiyo iishe tu. Maana yake huyo ana hisia na mimi. Hamna mjadala kwenye swala kama hilo tena.
Sawa. Bado natafuta. Ushai kuimanya hii movie?
Bwana.
Hii moja kati ya kipenzi cha wengi sana. Filamu moja ambayo Bongo hii kama hujaiona basi ni bado tu hujajichanganya sana na filamu ama sokoni humu hujaingia sana, lakini ni moja kati ya movie ambayo kwanza ilifanya vizuri na kipindi ambacho inaigizwa soko la filamu lilikuwa liko top.
Yes.
Unakuta kina Gabo pale wanapiga kweli kazi.
Ndio.
Kazi walioifanya pia ilionekana. Nini ambacho ulikipenda kwenye ile filamu na kilikufunza kitu gani pia? Kitu ulichokipenda na kilikufunza nini?
Cha kwanza nilichokipenda ni ile tu namna Gabo Jinsi alivyokutana na Shamsa Ford na baadaye wakiingia kwenye mahusiano. Na licha ya kwamba jamaa alikuwa ni mtu fulani mlalahoi ambaye haelewi, ni usipoingia kazini upati hela, ni maskini wa kutupwa. Lakini pia Shamsa Ford alikuwa ni mtu mmoja mwenye pesa, ni daktari, ana mkwanjaka ehe, wakishiwa mboga saba.
Sure.
Tofauti na sisi wengine mboga saba zote za majani, si ndio? Lakini waka fall in love. Pale nikapata somo la kwanza kwamba ukisikia mtu anasema mapenzi ni pesa, unamwangalia vizuri. Anajua uhalisia wa mapenzi, lakini na ile unajua mwigiza, mtu akiigiza kitu si kwamba ametungua, hicho ndio kipo kwenye jamii. Mapenzi ni hisia za mtu.
Okay.
Haijalishi mtu ana nia ya nini, mtu anaweza kumpenda tu mtu yani from nowhere, yani you can't explain. Umeona? Yes, hicho nifunza kitu cha kwanza kabisa.
Sawa.
Lakini yale yaliyowakuta movement za hapa na pale, mara kuchonganisha chonganisha, nakumbuka one time jamaa ametoka kutafuta huko kwamba mimi hapa nashindwa kuhudumia familia yangu na mwanamke ananipenda, si ndio? Alafu na mtoto, lakini akajiona kwamba yeye hawezi kukizi mahitaji ya familia, acha akapambana akapate pesa. Nikapata somo lingine kwamba ndio atakupenda mwanamke wa watu, lakini baba kichwa cha familia, baba anaongoza familia, anatakiwa alinde familia yake, si ndio maana yake? Mahitaji madogo madogo, something to the table, you know. Sasa akaona ili mimi niweze kuishi na familia yangu nikatafute pesa ili niweze kumudu mahitaji ya familia kama baba, alafu nirudi. Somo la pili nikalichukua. Somo la tatu nikajifunza msimamo katika mahusiano. Mwamba, kumbuka alivyorudi tu, kuna dada mmoja alikuwa anamfahamu, alafu enzi hizo alikuwa anamchukuliaga kama fala fulani hivi, hana maisha nini. Baadaye akaanza kujikomba komba mpaka akatengeneza mazingira fulani ya Shamsa Ford, kama akaona kama jamaa mbona amerudi afa na mpenzi mwingine. Umeona? Lakini jamaa alisimama akamuuliza yule dada anapomtegetea kwamba wewe vipi? Kwa nini unajiuza?
Mpita hivi bana.
Au namna gani? Jamaa akakomaa mpaka mwisho. Ehe. Licha sisi wanaume ambao tunasema kwamba ni mwanaume lijali, jongoo achagui mtungi, anapanda wowote ule. Lakini lazima ujue kwamba jongoo anatakiwa apande kwenye mtungi unaopenda, sio kila mtungi. Ndio maana yake jamaa akakomaa na msimamo wake.
Ndio.
Alafu nikiwa nikuja kunikosha mwishoni ni ile alichokifanya yule jamaa ambaye alikuwa wanamuita Anko Rafiki, yule mtoto wa Gabo alikuwa Anko Rafiki. Kipindi wapo kwenye shughuli yao, sijui ilikuwa ni engagement, naanza kusahau sahau, ni kitambo kidogo niliangalia.
Ndio. Shamsa alikuwa anatolewa mahari.
Yes, asante.
Anavalishwa pete ya uchumba.
Of course ilikuwa ni engagement. Sasa Gabo akaenda akatokea pale, akaeleza hisia zake. Umeona? Baada ya kueleza hisia zake, yule jamaa ambaye ndio alikuwa anatakiwa amoe Shamsa Ford alifeel kitu. Akasema, akaona kabisa kwamba haya ni mapenzi. Kwani hao nisiwache tu endelee na maisha yao? Mbona hapo kuna mapenzi, wanapendana kwa dhati kabisa, kama kulikuwa kuna misunderstanding chache fulani zilitokea. Kwa nini wasiendelee? Nikajifunza kitu. Kwamba wakati mwingine kumwacha unayempenda aende kwa anayempenda zaidi ni upendo pia. Kitu nilikichukua pale cha msingi sana. Watu wanang'ang'ania sana, watu wanang'ang'ania mno. Using'ang'anie. Kumwacha aende kwa mtu anayempenda zaidi ni upendo tena mkubwa wa agape.
Okay.
Na Mungu atakubariki.
Unaweza kufanya hivyo kwenye maisha halisi.
Mimi nafanya. Siwezi kuforce mapenzi.
Ishai kukuta. Ishai kukuta.
Mara nyingi.
Umeacha, nenda tu.
Mara nyingi, na ndio maana mimi hata maex wangu wote ni marafiki zangu mpaka leo.
Eston bana, tupe mmoja tuongee naye.
Nitoe namba yake.
Toi namba, anampigia tunamuuliza bana, wewe vipi? Wewe ni rafiki?
Apoa, nikupe namba.
Atapokea sasa hivi au ndo tunamsumbua?
Anaitwa nani?
Mjaribu mmoja kwanza tuongee naye. Wakati huo tukiwa tunaendelea na mambo mengine katika movie zote ulizoziangalia, endelea kumtafuta ex mmoja. Bado natafuta.
Wewe sema nitaje namba, namtafuta kati namba yake ninayo.
Wewe mpigie, sisi tutaongea naye.
Mtandao unasumbua. Ehe. Ah, okay, sikia, sikia.
Umeanza kuleta sababu.
Okay, ngoja. Mimi nina maex wanne.
Wanne.
Katika maex wanne, sikia, ndio maana yake.
Yaani wanne toka umezaliwa. Umepita na wanne tu au maex?
Wanne tu.
Hakuna zile one night nini?
Katika wanne.
Ah,
Katika wanne.
Katika hao wanne, one night.
hajajibu kuhusiana na one night. One night vipi zile? Eh.
Ah, mimi siko hivyo.
Ah, kwao ni wanne tu.
Hiyo mimi sio style yangu.
Okay.
Yes.
Ni mjibu.
Katika hao wanne wote, wote wameshaolewa hapo kwenye ndoa zao.
Eh. Ah, basi kama umeolewa waache.
Saa 5:34. Hebu tuheshimu ndoa za watu.
Umeona akili hiyo ya smart.
Ndoa iheshimiwe.
Eston Smart.
Hiyo smart sio kinyonge. Ndoa iheshimiwe na watu wote.
Mpenzi wako wa kwanza ulikuwa naye ukiwa una umri gani?
Ah, mambo sema kweli nimeanza zamani. Si niseme legendi.
Mm.
Darasa la 6.
Naye kaolewa.
Nilianza kuwa na mpenzi darasa la 6.
Mimi nilikutangulia.
Yes, naye ana watoto.
Mimi nilikutangulia. Okay.
Anampenda mume wake na mimi napenda anavyompenda, na mimi napenda wanavyopendana.
So nilikuwa nauliza hapo, hiyo katika movie zote umeangalia, either tuseme za kibongo, Unaiweka namba ngapi?
Ndio. Hiyo bado natafuta.
Bado natafuta. Mm.
Mimi sio mpenzi wa Bongo Movie kwanza nikwambie.
Mhm.
Lakini hiyo niliweka ufuma tu sehemu watu naiangalia na mimi nikaipa makini nikacheki nikasema kumbe Bongo kuna vitu bwana.
Mm. Ndio.
Kwa maana yake kuhusu mimi nitasema namba 1 ndio hiyo hiyo kwa sababu nini? Ulichezwa uhalisia.
Okay.
Sio kufake fake, ni mchezo uhalisia na hayo mambo mtaani yapo aisee.
Mm. Haya, anasema hiyo filamu kwa bahati nzuri nimewahi kuiona. Gabo alinogesha sana kwa lafudhi yake ya Kimakonde, hasa pale aliposema ukampende mtoto wangu kama nilivyokupenda mimi. Sema mimi pia zamani nilikuwa namuiga Gabo, kwa hiyo sasa hivi nimesahau kidogo kwa sababu sijaiona long time. Anasema huyu anaitwa Charles Boy kutoka Mtakuja, anasema naomba kuuliza kwa nini wasichana wengi wao wanapenda sana watu wenye magari, mavitu mbalimbali yenye ufahari na vitu kaa hizo. Charles tena, mbona majina mawili? Aya, anaitwa Amos Ngimbusi kutoka Mtakuja. Message nyingine Charles, nyingine Amos. Haya. Tuambie hapo overview yako, unafikiri ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na hiyo trend ya wadada kupenda ufahari sana?
Yeah.
Una gari fresh, una pikipiki, hata pikipiki pia unaona na wenyewe wanaingia ingia humo, lakini pia mkwanja ukiwepo. Na hapo mwanzo ulisema kwamba mapenzi ni hisia, sio pesa.
Ndio.
Inakaaje?
Hizo ni tamaa tu.
Mm.
Ujue tukianza kumzua mazao tunaanzia mbali sana, kuanzia kwenye malezi.
Mm.
Huyu binti aliaminishwa nini kuhusu wanaume?
Mm.
Anafahamu nini kuhusu wanaume?
Okay.
Okay. Yeye anafikiri mapenzi ni nini?
Mm.
Mimi nawaambia watu, jamani, mapenzi sio ajira. Ndoa sio ajira.
Mm.
Mapenzi yatakiwa kubadilisha hali yako ya uchumi wewe. Hali ya uchumi inabadilishwa na wewe mwenyewe binafsi and nobody else.
Mm.
Na hiyo wapinge, wabishe, wagalagale, waandamane. Wanatakiwa wajifunze kutafuta pesa wenyewe kwa sababu wao ni wanawake na walifanywa kuwa wasaidizi wa wanaume. Kwa hiyo lazima hata huku nyumbani kwetu wazazi tuwaandae hawa wanawake kuwa wapambanaji ili wakawe wasaidizi wazuri kwenye familia zao.
Okay.
Hivi tunaposema msaidizi, kuna kitu kinakuja kwenye kichwa chako kwamba wewe si msaidizi.
Mhm.
Siku zote msaidizi anapaswa awe ana uwezo wa kufanya yale yanayofanywa na mkubwa wake au bosi wake, ili bosi asipokuwepo afanye yeye.
Mm.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Sasa wewe una mwanamke, tufanye, umeingia kwenye ndoa,
Mm. Ndio.
yupo nyumbani tu, afanye kazi yote, aingizi pesa.
Mm.
Okay, wewe unakilia kila kitu kimekaa sawa, kuna kupanda na kushuka. Vipi siku wewe umelazwa hospitali hata mwezi mzima, familia itakuwaje?
Mm. Ndio.
Okay, una watoto wanakutegemea pale safi safi, alafu mwanamke ulionaye hamna kitu.
Mm.
Kama uko na mwanamke ambaye na yeye kutafuta pesa hawezi, manake mke naye anakuwa mtoto. Hata leo wewe baba ukifa, papu, familia inapotea, kwa sababu mama hawezi kuishikilia familia, hakuandaliwa kuja kuwa msaidizi wa mwanaume.
Kabisa.
Yes, hizo ni tamaa tu, na wanafikiri kama mapenzi atawapa kipato.
Mm.
Jamani, muda unaenda, watachuja. Walikuwa masista du tulikuwa nao, tuliwaona.
Mm.
This time around hamna.
Okay.
Watu wanaangalia new model, si ndio?
Mm. Namba hii.
Kizazi cha 2000 hichi 90 tulia benchi.
Mm.
Ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna wakati atatumika, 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 atatumika kwa sababu vile yenyewe bwana vidogo si vya vocha vocha tu hivi. Mwisho wa siku ule muda utaisha, alafu hakuna kitu amesave. Hana mwongozo wowote. Kwa ni tamaa, sio mapenzi, ni tamaa.
Okay. Sawa. Tukae kidogo kwenye professionalism yako hapa. Usanii, si ndio? Ni A Man from Njombe ama Man from Njombe imekufikisha wapi toka umeitoa?
Kwa kweli haijanifikisha kule ninakotaka mimi, lakini imenifanya watu wengi wanifahamu. Sina watu umesema ni from Njombe.
Ndio.
Uliambiwa na nani? Sina watu umefahamu kupitia hiyo hiyo. Manake ilinipatia exposure.
Okay.
Watu wengi wakanifahamu. Nikapata baadhi ya vishow vya hapa na hapa. Nikarudisha hata gharama zangu nini na nini hizo gharamia kwenye muziki. Kwa sababu mimi muziki na ugharamia sana, nalipa hela nyingi na kuanzia production nini na nini. Imenipeleka sehemu.
Okay. Sawa. Na tunatazamia kufanya kitu gani kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya kufika tunapopataka?
Nitakuja navyo hapa. Ni vitu vingi sana.
Yeah.
Nataka nifanye kwa ukubwa zaidi kwa sababu muda mrefu unajua hichi ni kitu ambacho watu wengi wakisemi. Siku hizi muziki umekuwa biashara, si ndio? Lazima tutumie slogan za kibiashara, tutumie mfumo wa kibiashara.
Yes.
Huwezi kupeleka masalo sokoni. Watu wanataka nyanya super ifike Zanzibar, si ndio maana yake?
Kabisa.
Hivyo basi niligundua kwamba hapo nyuma tulikuwa tuna produce ngoma, si ndio, lakini zina low quality. Mtu akisikia ngoma anasikia kama inamchoma masikio. Tuseme mixing mbovu hivi na hivi, ni kwa sababu tu gharama ndogo tu, mwanangu na 30,000, 50,000 tufanye kazi, ndio?
Okay, tunafanya hiyo.
Lazima tufanye production kubwa. Kwa mimi sasa nimejikita kwenye production, natafuta production kubwa nalipia, nitaibuka na vitu vingine hivyo utakao uamini.
Sawa sawa.
Ndio.
Miongozo waite wamekaa wanangu, habari ipi imetoboa kuliko zingine?
Ambayo imetoboa
Vibe unaona kabisa response kutoka kwa watu na vitu kama hizo.
response kubwa ni ngoma inaitwa Waite. Hiyo Waite ngoma imesikizwa sana kwenye platform. Japokuwa muziki unafanya hapo ni drill, you know. Na sasa hivi tuna distribute mitandaoni sana.
Yeah.
Hiyo ngoma imepata response kubwa sana kutoka kwa wenye muziki kuliko nchi ya Tanzania. Kwa sababu distributor anayemtumia mimi anaonyesha percentage kwamba kiasi fulani imesikizwa nchi fulani kwa watu ngapi.
Unafikiri ni kwa nini?
Ngoma yangu imesikizwa sana Canada, Marekani, United Kingdom pamoja na miji ya Amerika ndani ambako huko ndo muziki wa drill unafanya kazi sana. Tanzania bado.
Kwa tutakomaa sana kwenye drill.
Hapana, mimi ni msanii. Naweza kabadilika dakika yote kwa siku za shangaa nimeimba kwa sababu mimi nina ngoma za kuimba, unazifahamu hizo. Hizo ni 5 tu za michano. Mimi nina ngoma kama 8 hivi za kuimba.
Hapa nimeangalia kwenye A Man from Njombe kwanza.
Yes, nimekuja kuitambulisha hapa lipi, ndio maana ngoma yote nilizileta hapa. Lakini zipo na zingine nyingi tu, kwa naweza kaja kivingine wala sikaliliki, sizoeliki.
Okay. Sawa. Turudi sasa kwenye mahusiano.
Ewa.
Mimi hapa ninakuaga na tu maswali fulani tu red flags na green flags. Unatufahamu? Red and green, yani kwamba hii bwana hapana, hii ndio.
Okay. Bila maelezo hiyo.
Unaweza ukatoa maelezo pia.
Okay, sawa, twende.
Vipi unampata mwenza ambaye yani yeye bwana ni maarufu kama wewe na anapendwa sana na watu?
Safi tu, kuna shida gani?
Haikuathiri chochote?
Haiasili kitu hiyo. Maadamu tu yeye na mimi tunaelewa lengo la mimi kuwa na yeye. Sio, nielewa lengo. Lengo letu ikiwa pale pale, haya mambo mengine hayaathiri kitu.
Okay. Na anakuambia bwana medeti we, anakuambia bwana mimi na mtoto pia. Hajakwambia mwanzo hapo. Baadaye bwana uko serious bwana, lakini ujue mimi na mtoto, yani sababu zinaanza kuwa nyingi. Niliogopa nikikwambia mwanzo utanikataa.
Safi tu.
Tunampa nyekundu au njano au kijani.
Hakuna baya hapo.
Tunaendelea.
Tunaendelea tu. Swali, lengo letu liko pale pale. Yaani lengo, yani tunabakia kwenye lengo pale pale. Huyu mtoto ni kiumbe cha Mungu.
Hawezi kuwa sababu ya kukatisha mahusiano ya watu. Labda tu kuwe kuna migogoro kati ya yeye na huyo mzazi mwenzake. Hapo baba ukiingia hapo umeyatimba. Hata hiyo ndio itakusumbua sana. Lazima kuwe kuna hali shwari.
Okay. Unafikiri ni vitu gani vya kuzingatia unapoingia kwenye mahusiano ya mtu ambaye tayari ana watoto kama hivyo? Kwako wewe?
Kwangu mimi? Yule mtoto awe na mtoto, awe ana mtoto, mbona vyote ni vile vile tu.
Yani sasa hapa kuna situation ya kuwa na kiumbe. Wewe unatakiwa uwe na vigezo vitu vipi vya kuvizingatia?
Aha. Kama mimi moja kabisa, ndio maana nilikuwa nasema kuwe hakuna migongano yoyote, ni yeye na mzazi mwenzake.
Okay.
Kwa sababu najua naweza kaa na date naye afu yale mambo yakaa namtoa sana kwenye mood, afu hata mimi kuyaingilia nashindwa kwa sababu ni mambo ya watu wengine. Na yule ni mpenzi wangu, kwa hiyo ile penzi itakuwa lina ugomvi gomvi mwingi, itakuwa haliko sawa kwa kweli. Hicho cha kwanza nitalizingatia.
Aya, sawa bwana. Lakini pia tukimaliza kwenye hiyo red and green, ni mtu ambaye yani I say anataka kupelekewa moto kila dakika. Muda wote bwana anakutaka tu. Vipi tunampaje huyu bwana? Kadi nyekundu akapumzike au tunaendelea?
Ngoja kwanza. Kuna kiumbe kama huyo?
Ha? We. Hana watu umeamka asubuhi ile fresh fresh, umeenda umeoga na umerudi anataka tena.
Okay.
Hey.
Mwanaume lijali kwa mujibu wa saikolojia za mahusiano. Mwanaume lijali aliyekula akashiba akanyonya miaka miwili, mama yake hakuwa mvivu wa kunyonyesha, anaweza kalala, anaweza kafanya mapenzi mara 6 kwa siku.
Mara 6. Sasa yeye ndo amezidisha sasa.
Ndio maana simu hiyo kiumbe yupo kweli. Sio lazima vitu ambavyo vipo.
Kuna watu wana mapepo mzee wangu.
Kama ni sita, kama sita hii ya kawaida hii na mudu.
Ila ikizidi tu hapo.
Hiyo simple. Hiyo na mudu vizuri tu. Sisi tuliokulia mboga sabuta za majani. Sisi wachinja kuku aise.
Unakuwaga na ratiba ya kupangiana kwamba bwana tutakutana saa 8, saa 9, saa 12, asubuhi saa 2 basi.
Kwa ajili ya hilo swala? Hapana. Kwa sababu gani? Of course mimi tangu kwanza nafahamu mahusiano mpaka level hii nilipofika. Umeona? Sijawahi kumuomba mwanamke lile tendo. Sina hiyo historia kumuomba mimi. Ninachoamini
Sasa tunatumia mbinu gani?
ile swala hata kama ukitaka lazima ule mchezo wa kisaikolojia
kabisa.
Ndio maana nasema, ndio maana kuna wanawake wengi wanalalamika kwamba watu wanatulipua lipua sana. Ule mchezo wa kisaikolojia unatengeneza mazingira alafu inakuwa kama emergency. Yani inafanyika kwa emergency kwa sababu mtu ameshafanya maandalizi ya muda mrefu. Inaweza katu likafanyika usiku, maandalizi yalianza asubuhi. Umeishi naye vipi? Umepiga stori gani? Umecheka naye, mmetoa na out sehemu fulani, mmefurahi, yani mambo hivi na hivi, alafu tunasemaga kile kitendo kinahitimisha. Sio, unanielewa?
Yes.
Sasa huwezi kusema tu bwana hivi na mizuka njoo hivi na hivi, utaambiwa kama Zuchu usije. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na saikolojia za mahusiano zinasema hakuna mwanamke anayependa kuombwa tendo la ndoa.
Kabisa.
Ichukue, inarudia tena. Hakuna mwanamke anayependa kuombwa tendo la ndoa. Wewe mtengenezee mazingira tu, muandae anajaa kwenye mfumo 18 hizi hapa kamba.
Sawa. Hazard Kipangula kutoka Ikimilinzoa na kuuliza eti hujawahi ambiwa kwamba na mchumba wako au mpenzi wako kwamba una hela bwana, sikutaki, sepa kapuku wewe. Maskini sana we.
Hapana, sijawahi kuambiwa. Sijawahi kuambiwa kwa sababu ukifikia mtu ameambiwa kinamna hiyo, maana yake lazima ni mtu ambaye alileta ujeuri alafu mfukoni ana jeuri. Unafahamu ile? Unajua wanawake hawa, wanawake ambao na wenyewe wamenyonya miaka miwili. Sio wanawake vilaza vilaza, Ni watu fulani wavumilivu sana, wanajua kuyachukulia mambo.
Ndio.
Sasa mtu anakuchukulia mwamba katika haya na haya, alafu namletea jeuri fulani, kuna siku atakulopokea yoyote. Jiandae. Tena usikasirike kuwa na kifua mwanaume, ukakasirika wewe ni mtoto hujakuwa. Umeona? Atakulopokea tu.
Kwanza mtu mwenyewe huna hela, unisaidii chochote kwenye maisha yangu, namna gani namna gani, kwa sababu hayo yote yanakuja baada ya kumfanyia mizinguo mingi ambayo alikuwa na hifadhi, afu na siku anapasuka. Mimi sijai kuambiwa hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Niliacha kiufundi. Yaani mtu anakuacha afu unalizika, unasema hapa nimeacha.
Haya bwana. Umri kwako ni kigezo au unaangalia perception ya mtu ambaye upo na?
Umri wa mpenzi? Okay. Mapenzi hayaangalii hivyo. Si ndio? Lakini kipindi nikitaka kuoa hayo mimi nitazingatia pia. Wewe umri una usawa wake. Unaambiwa mwanamke yeyote unayemuona, kwa mfano tuseme mwanamke aliyezaliwa mwaka 95. Okay, labda tuseme mwanamke aliyezaliwa mwaka 2000 Katika uwezo wa kufikiri 2000 ile kamili, katika uwezo wa kufikiri anaweza kaa sawa na mwanaume aliyezaliwa mwaka 95.
2000.
Sio, unaelewa? Sasa tukifika kwenye ndoa, ndoa tunasemaga ni zaidi ya mapenzi. Usite ndoa mapenzi, ni zaidi ya mapenzi, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kule kuna wajibu, kuna majukumu, si ndio maana yake? Taangalia umri.
Utaangalia umri.
Sababu ya kwanza ya kimaumbile.
Kwamba
Unajua saikolojia za wanaume wote huwa nawaambia wanawake kila siku, hawa wanaume mnaodate nao wamewazidi umri hao, wapo kwenu kwa sababu fulani. Ila kiukweli wanaume tunapenda wanawake tuwazidi umri kisaikolojia
Kabisa. Iko wazi.
Kawe kadogo dogo fulani hivi, nikusema unakadekeza kanakaa, unakabeba safi hivi na hivi fresh, afu kana kusikiliza kanafanya, si ndio kichwa cha familia. Ukiwa na akili kubwa kuliko wewe mtabishana sehemu nyingi sana. Umeona?
Ndio.
Madam tuwe kichwa cha familia, usio unaongoza familia kwenda kwenye matope. Si ndio maana yake? Kwa hiyo ukifika muda kigezo cha maumbile anasema hivi kwamba nipo na mtu ambaye tupo tuna umri sawa, si ndio? Tunaanza kuishi kwenye ndoa, si ndio? Inafika age fulani hivi wanawake anazeeka mapema nyie. Aise, amezaa mtoto kwanza, watoto kama watatu hivi na hivi, masuala ya kimaumbile.
Majukumu mengi, uzazi.
Kwa hiyo inafika mahali na kuwa hata mke wangu namuona kama mzee, simtamani. Umeona? Sasa mwisho wa siku inakuwa ngumu, utaishije na mwanamke usiyemtamani? Kwa ni bora awe mdogo kwako, ili siku zote uende kuna kadogo. Unaona vile kadogo. Unaenda ukatamani vile vile, mambo yanaendelea.
Okay.
Si ndio?
Umekutana na dada fulani hivi uko broken sana, lakini wewe umempenda na unataka kuingia naye kwenye mahusiano.
Nirahisishie kwenye broken kwanza.
Amevunjwa, yani ametoka kuachwa, amepigwa bonge la tukio. Kachukua maamuzi ya kuachana na mpenzi wake.
Ndio.
Wewe umekutana naye mahali ndo labda alikuwa anajitafuta arudi kwenye hali yake, ukamkubali. Ukutana na mtu kama huyo huwa unatumia njia gani
ili kumweka sawa?
Kuwa naye, yani kumweka sawa na kuwa naye pia.
Mchezo wa kisaikolojia, kwa sababu si unajua alikotoka ameumiza, si ndio maana yake?
Na anakusimulia kabisa, labda pale mwanzo tu alikuwa open kwa bwana huyu kaka mbona anakuja kuja sana, ngoja nimwambie bwana, mi bwana unajua akawa anatafuta hata ushauri kwako, lakini
ambacho kilimkuta, Simple.
Kabla hajakwambia wewe tayari ushakuwa na feelings kwake. Wewe unafanyaje?
Ni rahisi sana, lakini ni jambo ambalo nataka muda. Cha kwanza wewe mwambie afunguke yale yote yaliyomsibu. Uzuri wake wanawake waga wafichifichi, si ndio tunakuwa tunakufa na mambo yetu kwenye moyo. Atasema yale yote. Sasa manake wewe inatakiwa uende vice versa alichokuwa anafanyiwa kule. Kule alikuwa anakosa mtu wa kumjali, kumweka karibu, unaanza hivyo. Kule alikuwa na mwanaume fulani mkali mkali, mara makofi, unaenda naye taratibu, wewe unabadilika. Unaenda unafuta makosa ya yule.
Bwana we.
Simple, unafuta makosa ya yule afu mama njoo hapa tulia, kwani nini?
Eston. Eston uko single au uko taken?
Hatujaja kuteseka sie. Usiende kwa mganga.
Tupo kwenye mahusiano au tupo single?
Kwa sasa nipo single.
Mbona watu wanakosa vitu smart kama hivi? Uliachwa, uliachika au uliacha?
Unaanza kunichimba sasa.
Sasa unakuwaje single mtu smart kama wewe kwenye mambo kama haya?
Na watu wa hivi siku zote waga tuingii kwenye mapenzi kirahisi.
Pale Albert Einstein anapoanza kujisifia.
Yaani nasema hatuingii kirahisi kwa sababu gani? Tunafikiria mno, tunajiuliza mno. Yaani mimi ni kumuona mwanamke nikampenda the way alivyo, muonekano wake hivyo, haitoshi.
Okay.
Ndio maana mpaka mimi sijui kutongoza mwanamke barabarani, nimemuona tu hivi nikaanza kumtongoza.
Lazima umchimbe.
Nilianza mapenzi nikiwa darasa la 6. Level niliyofikia mimi sio ya kucheza tena na wanawake.
Okay.
Mimi nataka mwanamke ambaye tunaweza tukaenda sehemu na mwanamke mwenye sifa ya kuwa msaidizi wa mwanaume. Sio, unaelewa? Mimi sioi mtoto, naoa mwanamke ambaye ni msaidizi. Si ndio?
Sio kucheza cheza.
Kwa hiyo nikutana mwanamke sasa nikampenda nikavutiwa naye, kama unavyofahamu wanaume tunaanza kwa kutamani kwanza. Yeah, yani upinge usije kumdanganya binti wa watu. Akisema wewe umenitamani, Nimekutamani ndio, sasa kwa nini sikutamani?
Ndio.
Nitakupendaje kama sikutamani? Na wanawake wao wanajua hilo. Kwa tunawatamanigi kwanza. Ila wao ndio wanasababisha sisi tuwapende. Si unaelewa hiyo?
Ndio.
Mwanaume hapendi mwanamke bila mwanamke kumfanya huyo mwanaume ampende.
Hebu irudie tena. Weka hapo bold kabisa na heading iwe kubwa kabisa.
Tuseme mwanaume anatamani mwanamke kwanza. Ila ili huyu mwanamume ampende huyu mwanamke, mwanamke ndo amesababisha apendwe. Kuna vitu nitakiwa afanye ili huyu mwanaume atoke kwenye kule kumtamani kwamba mtoto mzuri amekaa namna gani hivi na hivi, aanze sasa kumpenda kusema yes, kumbe hapa niko na mwanamke, si ndio? Anasema kweli bana, hapa nilikuwa nataka nipite, ngoja nabakia mazima.
Ndio. Sawa sawa. Haya, hapa ngoja niguse kati ya wale maex wako wanne. Kwenye maisha yako unatamani, unatazamiaga sana kutaka kuwasahau au kuwakumbuka? Na kwa nini unataka kuwasahau au unataka kuwakumbuka? Na ni nini ambacho unataka kusahau na ni nini ambacho unataka kukikumbuka? Unaweza ukachagua kati ya hivyo viwili.
Ni sawa ili iweje? Mimi nataka niende kuwakumbuka tu.
Okay. Ni nini unataka ukumbuke na unataka ukumbuke kwa sababu gani?
Kwa sababu ukidate na mtu alafu ukiachana naye hakuna kitu ulijifunza kwake, huwezi kudevelop kwenye masuala ya mapenzi. Kila tunavyokutana na watu tunadate nao, walitufunza kitu fulani. Huyu alinifunza hiki, huyu alinifunza hiki, huyu alinifunza hiki, ili kesho nisikosee tena. Aidha katika uchaguzi au aidha katika namna ya kuishi na huyo mwanamke, na huyo mwenza, na huyo mwanamke. Umeona? Kwa sababu anasema hivi, ukiwa ni mtu ambaye kila mahusiano yakiachika unakuwa ni wa kutoa lawama kwamba yule alikuwa hivi hivi na hivi na hivi, alafu wewe usijiulize kwa nini yeye alikuwa hivi ile kwako, maana yake utashindwa kuelewa wewe ulifeli wapi. Na ndio maana anasema kipindi ukibadili mpenzi usisahau kubadili na tabia. Maana huenda yule alikuwa unazingua mkatibwana kwa sababu ya vijitabia fulani ambavyo vilikuwa ni vya hovyo. Sio, unaelewa? Kwa mwisho siku lazima kwenye mapenzi ukisha break up usiingie kwenye mahusiano kesho kama wapuuzi wacha wanasema ukiniacha leo kesho na bwana mwingine labda unajiuza.
Slave.
Wewe kama upo kweli unataka mahusiano, unataka kweli mapenzi, utavoachana na mtu unatuliza akili. Kwani kwenye yale mahusiano nimejifunza nini?
Nilikuwa wapi?
Una brainstorm. Hivi nilikuwa wapi?
Okay.
Umeona? Yule mwanaume kama ni bado anajiuliza, yule mwanaume mbona aliniacha? Kwani mimi nilikuwa wapi? Yule mwanamke aliniacha, mimi nilikuwa wapi? Anzia hapo, usiseme yule alikosea wapi, maana kila makosa ya kila mambo yanavyotokea kwenye mahusiano yana sometimes akasababishwa hata wewe mwenyewe umesababisha. Umeona? Mtu anaweza akakuacha wewe bwana JB.
YB.
Uko na YB. Akakuacha afu kumbe alikuacha kwa sababu gani? Kuna vitu viko vingi huku nyuma ulikuwa na feli, anakuja kucombine afu anaingiza kwenye akili yake anasema hivi kweli ananifaa huyu? Huyu anifai. Alafu siku akakuacha tu kwa sababu alikupigia alafu ukupokea simu Wewe utafikiri umeachwa kwa sababu ya simu, kumbe amejumlisha na mengine ya huku.
na ukumpigia tena.
Kwa lazima ujue kujikosoa wewe kwanza kabla.
Ah, Sawa sawa.
Ya mwenzako. Hapo utajifunza na utaendelea kuwa bora siku zote. Alafu kuna siku utaingia kwenye mahusiano, mtu akifanya kitu hiki sema, ah, ila kwa yule ilikuwaga hivi, hebu nibadilike hivi, huku nilifeli hivi, huku nirekebishe hiki. Yes.
Eston, unakabilianaje na tatizo la afya ya akili na unatumiaga muda wako vipi kuweza kuwashauri watu wengine wanapokuwa na majanga ambayo wanaweza akawasababishia wao kuweza kupata hilo tatizo?
Sijai kumshauri mtu yote kuhusiana na masuala ya akili, lakini kile ninachokifahamu mimi, lazima tuwe tuna vitu vinavyotufanya akili yetu zirelax zaidi na kufurahi. Furaha ni muhimu jamani. Furaha ni muhimu, hata ikiwa ya gharama itafute tu, imradi ufurahi.
Okay.
Kufurahi kuna muhimu wake. Umeona? Mimi na mtindo huu sometime, unajua haya maisha makwazo, wanasemaga makwazo hayana budi kuja, lakini wale hajae kwa sababu yake. Biblia imesema hivyo. Sijui mstari gani, mimi sikaliligi mistari.
Ndio.
Na kalili ujumbe.
Ndio.
Umeona? Sasa kuna sometime umekwazana na mtu kwenye kazi, misha hivi na hivi na hivi, mimi natafutaga sehemu ya kurefresh ili nisahau kile. Naweza nikafika sehemu mimi mpaka leo hii kwenye simu yangu humu nina katuni Tom na Jerry, Scooby-Doo, yale animation animation.
Unajienjoy wewe mwenyewe.
Mtu anaweza akanitibua siku nikaweka vitom na Jerry vinavyokimbizana kimbizana vile na enjoy na cheka sasa da sio dunia hii kuna ujinga mwingi. Ile hali ya kuenjoy baada ya kutoka kuchukia inanifanya hata ile jambo lilonikuta nilione jepesi kwangu.
Sawa sawa.
Alafu la pili ambalo tunasema sisi wanaume tuna vifua, tunameza sana mambo yanatusibu na wala hatuyasemi kokote kule. Umeona? Ninachofahamu mimi, likitokea jambo lazima una watu ambao unaweza kuambia mambo yako hata ya ndani, wenye akili timamu. Umeona? Wanaweza kukushauri. Ukiona huna rafiki kama huyo, hao aisee, una maisha ya ajabu. Kwa mimi na watu wangu. Umeona?
Sawa sawa. Nimekuelewa.
Namwambia jambo langu.
Ndiyo.
Wewe jambo linaweza kuwa ni kubwa kwako, lakini kwa kutana wenye makubwa zaidi wakwambia mdogo wangu, mbona jambo dogo? Kitendo cha yule mtu kwanza amelipokea kwa kulirahisisha tu hivi. Unasema ah, kumbe sasa nilikuwa nahangaika nini, mbona ya mambo yapo tu. Umeona, una relax.
Na anakupa way forward pia.
Kwa kivyote lazima utafute ku relax. Jamani, fly kibidi mtu fly fly. Hii habari ya kuamka saa 10 asubuhi kwenda kazini saa 4 usiku, asubuhi kama asubuhi umeamka saa 4 usiku mrudi kazini, yani ratiba yako ni nyumbani nyumbani hivi na hivi na hivi. Hamna, sometime kama una pesa tembea ukaangalia hata ngedere huko nani Mikumi huko wanapochurukaruka, utacheka, una fly, una refresh mind.
Sawa.
Huwezi kuwa na msongo wa mawazo. Yeah.
Ah, nimekuelewa. Na sasa watu wanapataje kazi zako? Muda wenyewe tushaanza kula muda wa watu. Watu wanapataje kazi zako pia, na neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao pia wanategemea kupata chakula kipya?
Eston Smart, Eston Smart kwenye platform yoyote ya mziki dunia hii, mimi nipo.
Okay.